Harvard University na mauzauza yake, na katika ubora wake kuna nyakati ilikuwa lazima uvuliwe nguo ubaki uchi wa mnyama. Uchawi upo Harvard, usifikiri babu yako tu ndio mchawi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Hapa tunaanza na mambo 25 kuhusu Harvard University. Mengine unayafahamu na mengine yatakushangaza. Ndiyo maana Waswahili wanakuambia hii dunia ina mambo tena mazito, na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia ananikumbusha kwamba dunia haitaki kuchoka kutushangaza. Hivi unakumbuka juu ya makala kuhusu makaburi ya huko Chile, makaburi yaliyokuwa yanatembea? Hebu tuachane na hayo, twende huko Harvard, chuo ambacho kina viungo vingi vya binadamu lakini havijulikani vilitoka wapi, na vitabu vya Harvard vina ngozi ya binadamu. Moja. Chuo cha Harvard ni moja chuo kikongwe zaidi duniani, japo hamwezi kuzidi chuo cha Salamanca kilichojengwa na Moors Black People kule Ufaransa, japo akizidi chuo kikuu cha Timbuktu kule Mali kwa kina Mansa Kani Musa na ndugu yake Abubakari Musa. Harvard University kilianzishwa mwaka 1636 huko nchini Marekani. Ni miaka mingi sana, hata Marekani walikuwa wajapata uhuru wao bado. Kipindi chuo cha Harvard kinaanzishwa ilichukua miaka zaidi ya 140 ndipo Marekani ikapata uhuru wake. Namba 2. Harvard kilianzishwa na mtaalamu mmoja anaitwa John Harvard. Huyu mwamba amejengewa bonge la sanamu hapo chuoni na anaheshimika sana. Huyu mwamba alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1607 katika mji wa Southwark huko nchini Uingereza, na alibatizwa huko pia. Mtaalam John Harvard alikufa miaka miwili punde tu baada ya kuanzisha chuo cha Harvard. Kazi zingine alizokuwa anazifanya ni kazi ya uchungaji. Wanasema kizuri huwa kidumu. Huyu mwamba alikufa akiwa na miaka 30 pekee. Namba 3. Muasisi wa chuo hicho mtaalam John Harvard mpaka anakufa kubahatika kuwa na mtoto hata mmoja, japo alikufa akimwacha mchumba aliyefahamika kama Anna Sadler. Vijana zaini mapema kukamilisha agano la Mungu na Ibrahim. Mtaalamu Harvard alikuwa mtoto wa 9 kutoka kwa mama yake Catherine Rogers. Maajabu ni kwamba mwaka 1625 kulitokea ugonjwa mlipuko ambapo ndugu zake wote 7 walikufa, akajikuta amebaki yeye na mama yake Catherine na kaka yake Thomas. Namba 4. Chuo cha Harvard kinashikilia records ya kupokea tuzo nyingi ulimwenguni. Chuo cha Harvard kinashikilia rekodi ya kutoa watu maarufu wengi sana. Na pia kama hiyo haitoshi, chuo cha Harvard wamesoma marais 7 wa Marekani, na rais wa kwanza kusoma hapo alikuwa ni mtaalam John Adams ambaye anasimama kama rais wa pili wa taifa kubwa la kiuchumi duniani. Na itakumbukwa ya kwamba rais wa kwanza alikuwa ni George Washington na rais wa tatu alikuwa ni Thomas Jefferson, na wote hawa ndio waliandika katiba ya Marekani inayotumika mpaka leo hii. Namba 5. Chuo hicho kinamiliki eneo kubwa sana, pengine kuliko chuo kingine chochote kile duniani. Chuo hicho kina ukubwa wa eneo la eka 5457 ambapo ni sawa na viwanja vikubwa vya mpira 4000. Na masomo katika chuo hicho yalianza rasmi mwaka 1638 punde tu baada ya kuanzishwa kwake. Main campus ya chuo hicho ni sawa na 3% ya chuo kizima. Namba 6. Maajabu ni kama haya. Harvard kinashikilia records ya kuwa na library kubwa duniani na ina ukubwa wa kilomita 97 za eneo, na hapo kuna vitabu na machapisho zaidi ya milioni 3.5 ambayo yameandikwa kwenye lugha tofauti tofauti zaidi ya 100. Na kwa kutokana na ufinyu wa eneo, library ya Harvard ikachimbwa kwenda chini, yani underground library. Namba 7. Harvard University Ni moja kati ya vyuo vikubwa na vinavyoheshimika sana duniani. Wasomi nguli na watu maarufu wamesoma hapo, sio tu kwa sasa, bali ni wakati wote tangu kinaanzishwa mwaka 1636 huko US. Miaka mitatu baadaye kiliitwa Harvard kwa heshima ya John Harvard aliyefariki, ambaye ndiyo mwasisi wa chuo hicho, ambaye alikufa akiwa na miaka 30 pekee, na wakati fulani alikuwa mchungaji wa neno la Mungu. Aliaga dunia huku akiacha pesa euro 776 kama msaada chuoni hapo. Euro 779 ni sawa na fedha za Kitanzania milioni 2 na laki 4 kwa sasa. Euro 779 miaka hiyo inaweza kulingana na thamani au kuwa zaidi ya euro 20,000 ya sasa, zaidi ya Tanzania milioni 62. Pesa hizo zilitumika kwa ajili ya kuendeleza chuo hicho. Namba 8. Maajabu ya chuo cha Harvard. Chuo hiki chenye eneo la zaidi ya ekari 209 kina mageti 25 yanayowawezesha zaidi ya wanafunzi 21,000 kutoka na kuingia chuoni hapo kila siku ya Mungu. Lakini maajabu ni kwamba chuoni hapo kuna geti moja linaitwa Johnson. Hili ndilo geti pekee ambalo linafungwa kwa mwaka, yaani halifunguliwi kwa mwaka mzima. Hii ni kwa sababu ya imani za ushirikina. Unajua wazungu wachawi sana. Sababu kubwa ni kwamba wakati pekee mtu anapaswa kupita kwenye geti la Johnson ni wakati pekee tu, hususan first year wanapoingia na pale wahitimu wanapotoka tu. Sheria hii haijawahi kuvunjwa miaka mingi mpaka hii leo. Wazungu uchawi hawawezi kuacha daima. Namba 9. Ndani ya chuo kuna sanamu ya John Harvard aliyejitolea kuifadhili chuo hiko wakati kinaanza kabla hajafariki mwaka 1638, na hakika inaelezwa kuwa ikiwa mwanachuo atagusa vidole vya miguuni vya sanamu hiyo, basi mwenendo wa tabia zake hubadilika na hata baadaye kufukuzwa chuo kutokana na tabia hizo. Ushahidi unaonyesha kuwa miaka ya zamani kulikuwa kunatokea sana hali za wanafunzi kubadilika kitabia chuoni hapo baada ya kuchezea vidole vya miguu katika sanamu hiyo ya John Harvard, na kwa sasa imekuwa kama utaratibu, kila mtu kulizingatia hilo kwa makini mkubwa sana. Namba 10. Katika jumba la makumbusho ya chuo kikuu cha Harvard kuna viungo vya mwili vilivyochukuliwa kutoka kwa wanadamu 22,000. Haijulikani ilikuwa ni lini na viungo hivyo vya miili ya binadamu vipo humo kwa ajili gani. Hakuna anayejua, na hata ukiuliza hakuna majibu ya moja kwa moja. Zaidi ya hapo utakuwa unatafuta ugomvi. Hata magamba vitabu vingi chuoni hapo yametengenezwa kwa ngozi za binadamu. Namba 11. Disemba 1929, wafanyakazi wote katika maktaba ya Widener chuoni hapo walifukuzwa kazi na rais wa chuo hicho Abbot Lawrence Lowell. Huyu mwamba ana mchango mkubwa sana katika elimu ya Marekani. Aliandika vitabu vingi sana. Huyu alikuwa ni mkuu wa chuo kikuu cha Marekani kutoka mwaka 1609 mpaka mwaka 1933. Huyu mwamba alifukuza wafanyakazi wote wa library. Wiki tatu tu baadaye ilijulikana kuwa rais alikuwa amechanganyikiwa akili na kuwafuta kazi wafanyakazi hao waliokuwa wanawake. Mtaalam Abbott Lawrence aliaga dunia mwaka 1943 huko nchini Marekani. Namba 12. Kama nilivyoanza mwanzo kwamba maktaba kuu ya Harvard ina vitabu milioni 3.5, ina zaidi ya vitabu milioni 3.5. Wakati fulani maktaba inaitwa Widener kwa heshima ya watu wawili, Harry Ellis Widener, mwanafunzi wa chuoni hapo ambaye kabla ya kufariki katika ajali ya Titanic mwaka 1912, na wa pili ni mama wa Ellis Widener ambaye alifanikisha ujenzi wa maktaba hiyo mwaka 1915. Watu wanakufa lakini wanaacha historia nyuma inawakumbuka, na hapa tunakamilisha ule usemi wa kwamba umekuja kufanya nini duniani? Namba 13. Mwaka 2015 rais wa chuo hicho Drew Faust aliripoti kuwa katika uchunguzi uliofanywa mwaka huo Theluthi ya wanawake wote wa shahada ya kwanza walikuwa wakinyanyasika kingono tangu walipoanza chuo hicho. Mashambulio hayo ya mwili yanadaiwa kufanywa katika vyumba vya mabweni, na mpaka mwaka 2020 kumekuwa na kesi chache za kingono chuoni hapo. Kama ilivyo Tanzania, tuna bodi ya mikopo kwa ajili ya elimu ya juu vyuo vyote nchini, lakini Harvard chuo chenyewe ndio kina hiyo bodi. Unapewa mkopo hapo hapo chuoni. Yaani ni kwamba chuo kinajitegemea katika kutoa mikopo na sio serikali ya Marekani. Ni wa Hollywood, waigizaji ama mtu yeyote yule haruhusiwi kupiga picha ama kutumia eneo la chuo cha Harvard kupiga picha ama kuigiza hapo chuoni tangu mwaka 1970. Sheria iliwekwa ya marufuku kupiga picha ama kutumia kamera katika eneo hilo. Itaendelea.